Babe, mimi siwezi. Wewe unataka nipige mtoto useme niko na mashuga mami? Surely. Wewe mtu wenyewe nimekwambia useme mimi ni mgonjwa.
Kwani uko nao? Uko nao?
Ah, wewe unataka kunichomea.
Uko nao? Uko nao?
Ah, sina lakini wewe hiyo ichenjiwe.
Eh, sawa, nyamaza, uko hauna.
Ah.
Najua ukweli inauma kama uko nao naona inakuuma hivyo. Kama hauna fanya video.
Sugar mami. Wewe ni sister yangu unaambia niko na sugar mami. Uko sawa?
Sasa
Ah, wewe boy child manzi.
utamwambia uko nao anakutumianga dosi yule atakuwa either atakwambia ucheze demu yako ama atakwambia ukule hizo pesa, usikie ile address atakupatia.
Ah. Manzi hiyo ni noma.
In or out. In or out.
Ai we manzi hiyo ni manzi kwambia mtu kuna sugar mami aje.
So guys, welcome back to our YouTube channel. If you're a new member, kindly hit on that subscribe button, and if you're part of the family,
We are subscribe manzi. Welcome back manzi. We are the King Karks family guys manzi. Najua wase tumepotea but we are back like never before manzi. Tumekam kufanya this thing ama ni aje?
yeah.
Kama mara yako ya kwanza kuona this crazy family today, you don't have our son ashalala. Please guys, support us by subscribing and watch this video to the fullest manzi, because you dem amenibeba shogday. Lakini umenifanyiaje wewe babe?
So guys, today we want to do loyalty test on his sister. Tuone kama sister yake atamchomea ama atamtoboa siri zenye hatujuangi. Leo ndo tutajua zile siri unafichanga na sister yako. So acha kuniangalia hivyo tu, ukitaka vaa miwani unione kama unioni. So guys, like, share, comment. Don't forget to this video until the end. Okay. So guys, it is after that call that I've thought of another test. Yeye atapigia sister yake, loyalty test on his sister. Atapigia sister yake. Kuja ukae hapa chini, acha kusimama hapo. Na unajikuna kichwa, hata mimi ndo nilikuwa najikuna kichwa. Kuja ukae hapa chini. He will call his sister. Nataka kum loyalty test aje?
Sina za mambo niko mgonjwa nini nini.
Au ugonjwa tushaifanya.
Mbona unataka nifanyaje? Unajua huwezi niambia kitu koja jipanga.
So he's going to call his sister, tell his sister he has sugar mummies.
What hiyo ni kunichomea.
Kuona vile sister yako atareact kama
Ah, hiyo unanichomea usiseme sugar mami.
to see how his sister is going to react. Na vile umestuka.
Ai.
Hivyo ndo iko.
Wewe unataka kunichomea.
So guys, don't forget to like, share, comment and subscribe.
Wewe mimi sifanyi hiyo babe. Hiyo uta delete. Si sugar mami.
You will do it. Stop saying you won't do it.
Babe, ai sugar mami zi.
You'll do it.
Ah, labda useme tufanye kitu kingine babe.
So guys, don't forget to like, share, comment and subscribe. Watch this video till the end.
Hiyo
So guys, sai kunanyesha, tunashindwa kwenda nje kubuy credit.
na nitashika hii nywele hivi.
So we have to reverse people. Shika reverse Eliza.
Lakini babe umefanya. Haina shida. Ni cha loyalty test, si ndio?
Sino umeanza, sino umeanza.
Haina shida, tumefanya na mamako. Before tupost hizi video lazima pia tutafute mtu mwingine wenyu. Haki ya Mungu utajua hujui. Si ni loyalty test? Utajua hujui. Unajua watu wengi wenye wanaongeanga vizuri.
Mwambie harakisha akitafuta credit.
Mteja. Yezi
Mpigie na Airtel.
babe, hata ile haiwezi ingia.
Mpigie na line yako ya Airtel.
Haki ya Mungu hadi unanifanyia hivi, haina shida, haina mambo.
Loudspeaker jeka.
Eh?
Hujapata credit unipigie?
Ah, ah, si uniambie sawa tu unanifanya na stuka.
Ah, si kitu ya kustuka lakini usitafuta nika story tu karefu kidogo nilikuwa nataka kuuliza nisikie.
Ati?
Ni story tu nataka kuuliza nisikie na sina credit hadi nikuriva nini nimechukua bonga point.
Sawa.
Sasa utafute tu sasa unipigie. I don't want to do this my sister, but this girl is your enemy.
Mi ni enemy wa nani?
Ah, is my enemy. Kwa juu mimi ndo unaniingililia. Mimi ndo unaniweka kwa moto.
Ni wewe umeanza. Tit for tat is a fair game.
Lakini mama yako hujamwambia story mbaya. Wewe mimi nasema tu niko na sugar mami.
We pambana na hali yako, pambana na hali.
Ai.
So guys, she's calling.
Hello. Hello.
Hey,
Oh, umepata credo?
niambie.
Oh, nilikuwa nakwambia aje?
Eh.
Usikii bana, nashindwa vile nitadu.
Eh.
Juu sahi unaona vile nimekuwa nikifanya YouTube.
Unaitwa na mzee anakwambia nakupigia.
Eh?
Eh, eh, eh.
Vile nimekuwa nikifanya YouTube.
Eh.
Manze usikii kuna nimepata ni ngumu nimepata kuna madha fulani anakaa West.
Eh.
Sasa amenitumia ilikuwa 5K.
Eh.
Sasa na nimeshindwa venye itakuwa na najua sasa ameanza kunichat na alikuwa tu kaa beshe. Sasa yeye ananiambia ati sijui anaweza sijui tunaweza enda tupatane.
Eh.
Lakini sijashow hadi Wambo, ndio maana nimekupigia nikiwa na huku nje.
Ai wewe.
Mungu moja.
Anakutumia aje anakutumia alafu anakuambia.
Sasa ananiambia tunaweza meet sijui nini, ati yeye ana supporting young talent lakini bado tunaweza meet ati anaishi sijui kile sijui ni Lavington huko shule ya kina Sarana huko.
Mm.
Ati na anaishingi
We, unajua kitu poa kufanya ni kuambia Wambo, unaona?
Kuambia Wambo.
Umwambie sikiza. Unaona kitu mzuri yenye nakuanga ni kumwambia Wambo, kuna madhako hapa, nimeona amerusha 5K na aniambia tumii, unaona? Eh? Ukishaambia Wambo, Wambo obvious atajua hapo hakuna kitu namficha na mtajua venye mtapanga.
Unajua kwanza jana alikuwa ananiambia ati Sunday ati anaweza nitumia hadi ikiwa 50.
Eh?
Sasa mimi nikaonekana mchana nikamwambia kwanza atume 5.
Eh.
Na ametuma hadi ndio nimetoka kufanya shopping nayo.
Umefanya na hujaambia kwanza Wambo?
Ah, kwani hiyo nayo ni vitu zingine. Eliza na usikuange hiyo. Kwani kila kitu ni shida?
Ah, si hivyo kwa acha nikwambie. Vitu kaa hizo ndizo uharibu. Unaona? But ukiambia Wambo ata nini, utamwambia mimi nidhani mtu ametuma na wrong number, mimi nikakimbilia kufanya nini, kufanya shopping. Kukaa naona ma message, unaona? Ukishamweleza atajua ni aje.
Sasa
Kuliko ufiche, alafu akuja kujua itakuwa story nyingine mrefu, ataanza kufikiria mambo mingi zenye hakuna.
Sasa unajua shida ni
Eh?
nikiambia Wambo akatae, na unajua hiyo do Eliza anaweza pata nikusaidie kulipa ile deni, nikutumia hadi 30.
Katai sasa, lakini kumbuka ikwangi vizuri, hata kama tuko na shida si poa tufiche Wambo vitu. Unaona?
Mimi hadi nilikuwa kupigia uniambie vile utakula hiyo do
Hapana, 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 mimi siwezi allow kukaa hiyo.
Alafu
Eh?
manze lakini kwa tu shida tu wingi jo manze.
Eh?
Pia unajua alikuwa sema ati sijui bwanake alikufanga lakini anafanya kazi sijui ni wapi lakini ni mtu wa Lavi hadi nilikuwa nimeona imepiga.
Wacha nikwambie, unajua hivyo ndivyo masugar mummy huanza.
Sasa na
Alafu unapata hata huyo mtu ni mgonjwa na unaona uanzie mambo zako za sirisiri ujipate ni mgonjwa. Unaona?
Na sasa nichukue hiyo 50 alafu nimtoke.
Hapana, siwezi allow hiyo.
Na siniache niambie basi Wambo baadaye.
Hapana sasa.
Acha kulegeza, angalia huyu.
Sikiza, mimi ndo nakuelezanga na wajua siwezi kuambia kitu yenye mimi najua ni mbaya. By kufanya kuambia Wambo msikizane, hiyo itakusaidia. Lakini ukificha itakuja kuleta shida na itakuwa shida ingine kubwa.
Sasa nilikuwa naonaje?
Eh?
Juu kesho alikuwa amesema tupatane, nikamwambia mimi siwezi enda kwake juu sijui simjui vizuri.
Eh?
Si kesho umeniambia utakuwa.
Eh.
Si mpatane nini munisaidie ufunguo basi tuende kwako tupatane tao.
Ati? Eh.
Munipe ufunguo basi tupitie kwako, tuende niende naye kwako juu siwezi mleta na huku.
Kwani wewe kichwa yako inakuwa mbaya ama ni nini?
Sasa hii ndio sasa nilikuwa nakwambia Eliza kuliko unisaidie unaanza kuja.
Poa.
Hello.
Haya. Eh?
Unaonaje manze? Unajua nilikuwa naona kama Eliza unaweza nisaidia, unaona?
Mm.
Unajua hizi ndio tunapata tunaweza share Mungu moja.
Ah ah.
Mbona na Wambo atajua, sina mwambia nimekujia zile vitu nilikuwa nikujie.
Eh, pana popo. Sawa. Sio unasikia wewe?
Si nitamwambia nimekujia zile vitu nilikuwa nikujie. Unisaidie ufunguo.
Hapana.
Usikie?
Ah ah, hizi hapana.
Ah, Eliza acha hivyo.
Zi, hiyo nayo nimekataa na ukicheza mimi ndo nitaambia Wambo.
Wake ya Mungu wewe saidia mtu.
Ninakusaidia na najua kile nakwambia.
Samu
Wacha changamkeni na hao watu mtoe hizo vitu.
Samu ako karibu.
Wafanyikazi wote hakuna kulipwa kwa hiyo kitu itatoka. Eh?
Hello.
Eh?
Na Samoa iko karibu basi basi hata Eliza wajua.
Hapana, hayuko hapa.
Basi nisaidie tu funguo basi.
Zi.
Ama angalia. Cheki.
Ah, cheki, usiwache hizo ufala.
Juu sasa nimebaki na punch, usikie.
Eh, kichwa yako ni mbaya walai.
Eh? Usikie basi. Hello.
Eh? Kichwa yako ni mbaya.
Nimeambia Wambo, ndo nakwambia aje?
Sababu
Nimeambia Wambo ndio umenipea hizi dola nimefanya shopping. Sasa nimebaki na punch, nataka nikutumie alafu bana kesho na usiniangushe.
Ah, mimi sitaki do zako kaka. Sasa do za hivyo za ujinga ujinga siwezi.
Unasikia sasa venye si ujinga kwani Eliza mimi ni msee nimeshakuwa mkubwa hapo hivyo YouTube.
Hamisi, weke huko. Weke kwa ile store ingine ya simiti. Hii. Eh. Eh?
Unaona mimi ni msee nishakuwa na mafans. Sasa Eliza huyo ni fan tu, hana stories.
Ah, cheki kaka.
Eh.
Unajua hizo ni ufalo uko nazo. Na nitakata simu saa hizi na nipigie Wambu.
Juu sasa unataka nifanye?
Wewe unajua mimi siwezi kuadvise kitu yenye najua wewe ni brother yangu ule mkubwa na najua kitu yenye unafanya ni kitu yenye inaweza kuweka kwa shimo mashakani, mbona ni kualau kitu niko na tamaa ya do.
Si nikuniambia tu vile nitacheza safe.
Ah, zi wacha nikae hivyo bila do.
Basi unisaidie tu funguo basi.
Na napata nipigie Wambo saa hii.
Ah, basi nise Wambo ana simu, angalia. Si unisaidie basi ufunguo basi nikujie hizo vitu nikujie home basi.
Wachana nazo, kama utakuja utanipigia.
Si
Siwezi kupatia juu sikutrust, unaweza kuja hata na mtu.
unasikia sasa Eliza ujinga, naweza kujaje?
Yaani hata na venye nilikuwa nadhani unakuanga na akili una mama.
Si mama hivyo hadi ukisikia.
Awe kwenda huko hata akikuwa simu mama hivyo ama ni mtu huko hata huko.
Mtu ako
Samuel, amjeka simngeka hiyo ya switi.
unajua
Eh.
Eliza, unajua msee ako na do manzi, unaona?
Eh.
Na kuna vitu zingine unaangalia hizi ni chance manzi. Si hata mimi niko na stories zingine na yeye.
Sasa kiepo.
Mtu ako na do hadi kuliko Wambo.
Sasa nini tena? Sasa ke. Oh, babu we na sasa mo sie umahigere. Ah, mweke huku kwenye kuna hiyo ingine pump. Hebu we, sasa hizo ufala sawa. Na napata simu nimepack watu hapa.
Hebu pesa amwe kidogo.
Simpei,
Eliza acha hizo manzi.
simpei, usinimalizie credit za ufala.
Haki ya Mungu Eliza, kesho nikipoteza 50K juu yako Mungu hawezi kusamehea.
Nakata na napigia Wambo, nonsense.
Sawa basi, acha basi hii story iishe basi. Guys, amekata simu manzi. Nimekwambia sister yangu hawezi kubali hizo ujinga.
Okay, I wish line zangu zingekuwa on nisikie vile ataniambia.
Sister yangu hawezi kubali hizo ujinga. Umesikia? Wewe umejisikilia mwenyewe.
Oh yeah.
Sister yangu ni die hard.
So, LOYALTY TEST amepasa ama hajapass?
Wewe ndio unafaa useme.
Awe kulingana na wewe.
Mi amepass juu wewe si ndio ulikuwa unani challenge, wewe ndio unafaa useme.
Mambo ufikiri uko na ujinga.
Usikia hadi na mambo fungua ati nipeleke mama kwa keja. Hapo yenyewe nimeenda extend, si ndio?
Hey guys, you can judge.
Lakini nimejaribu. But I've tried.
Umejaribu. Guess you can judge. If the sister has passed.
But guys, Lakini si nimejaribu wasi manzi. Mimi lakini umesikia mimi sister yangu ni mtrustworthy juu, si ndio? So hakuna kuwapigia kuambia ni prank.
Guys, I wish my phone ingekuwa on, apige tusikie vile atasema simu yangu iko on.
So tusiwapige kusema ni prank.
No, watu wapigi watajulia hapa. Sorry, but you'll know in the video.
Oh, acha ibaki hivyo. Haina mambo.
So guys, don't forget to like, share, comment. Till next time. Bye bye.
We love you guys.
So guys, she has called again.
Jiko itakuwa na copyright. Hello. Hello.
Saidia Wambo.
Haiko hapa.
Ukifika kwa nyumba unisue.
Ah, siwezi, wewe Eliza uko na utiaji eh.
Anatumia namba gani?
Sijui ana simu. Na wewe uko na wewe umeanza kwa mtiaji eh.
Wait a minute. Who are you?
Guys, my sister nataka pia mimi kumtest. Anasema nipatie Wambo simu, si ndio? So Nataka kuona kama anaweza nipeana Mungu mmoja, si ndio? Ama unaona hiyo ni good idea ama atashikanisha after some time.
After sometimes utampigia kitu hapo 1 hour.
Tuone. Nione kama anaweza nipeana, si ndio? Nimwambie, nimpatie shika ongea na Wambo. Ananiambia Wambo, Wambo, msiza alikuwa anataka kukugotea na maybe unaweza mwambia asanti kwa kututumia do za shopping. Tusikie, si nimemwambia shika wewe alitumia do ya shopping 5,000 jana. Si ndio? Sasa utajifanya mwambie sister yangu anataka kugotea na alafu nikwambia Wambo mwambie asante juu hiyo do, si ndio? Poa, acha tumpatie like 2 hours ila juu ni kwa mbali. So guys, manze, kata Ivana, I told you manze, I told you this is King Karks family. Ama ni aje?
She has been pranked. Tunaweza tu kama bado prank ni kumprank, tunamprank hata kama ni loyalty test.
Ameingia kwa mtego. Acha tusikie kata nipeana kama atasimama na Wambo ama atasimama na mimi.
Oh yeah. Ama ushapeanwa.
Sasa here stand with your brother or your sister-in-law. Utaona. Kweli.
Yeah.
Kofiti, acha tugoje. So guys, without wasting time, eh? Sasa tupigie sister yangu. Tunasema nipe Wambo, jifanye nimeingia kwa nyumba, nione kama atanipeana. Walai akinipeana walai lawama lawama milele walai. Though she has passed the loyalty test. Acha tumpe, tupige tusikie. Alafu babe, what if sister yangu atupe a way to prank his boyfriend? Atengeneze njia. After this tumwambie ni prank, si ndio?
Sawa. Ya kwanza wewe pick simu.
Hey guys, manze, leo ni kunoma, leo ni kubadi, ni kubadi. Acha tumpigie.
Weka pale.
Mwambie hebu piga. Anamwambia piga after 2 minutes. Ndio niingie kwa nyumba, kwa gate. Chukua tu. Chukua tu. Pick it.
Hello.
Oh, ona unipige after 2 minutes niko kwa gate ndio niingie kwa nyumba.
Haya.
Lakini bado usinichomee.
Sawa, siwezi.
So guys, let's wait see if she will call. Let's wait.
Sawa, sawa, siwezi kuchoma.
She's calling.
Guys, she is calling manzi. Wambo ndio hiyo Eliza, si mwambie asante juu ile shopping. Nikuletea.
Hello.
Hello.
Niaje?
Poa.
Oh, Wambo.
Eh?
Hebu niambie na unataki ujinga.
Eh.
Kuna kitu amekuja nayo huko?
Nani?
Kaka.
Si amekuja na 5K akasema ni wewe umemtumia akaenda kufanya nayo shopping.
Amekudanganya.
Eliza. Eliza.
Unasikia?
Ameenda abu nyamaza.
Sigoje.
Anyamaza ni nini?
Sina.
Amendanganyaje?
Si mimi nimemtumia, sawa?
Eh.
Eliza, mbona sasa uko na mchezo mbaya hivi Eliza?
We tunyamazishe mdomo.
Nataka.
Si ni Eliza amenitumia, yeye ndiye anakudanganya.
Niletee change yangu.
Ni amenitumia.
Nema.
Wewe, Wambo,
Kwani za kudanganya?
Eh?
unisikize. So, hiyo mchezo ako nayo mimi nimemwambia siwezi entertain.
Eh. Mchezo ya?
Ameniambia ametumia hiyo do na nini na umani mwingine.
Wewe kata hiyo simu.
Ah, siwache nisikie. Ah.
Kata hii simu, Eliza kuna ujinga zake ya.
Sunyamaze kama ni uongo basi sunyamaze. Ah.
Unasukata hii simu Wambui.
Hata amekwambia naye amemtumia?
Madha mwingine,
Madam gani? Leta simu yangu.
Ah, kaka siwache ujinga.
unasikia?
Eh.
Na ati anamwambia wa meet kesho.
Wa
Eh.
uko kazi, si ndio Eliza?
Sawa.
Eh.
Si ni simuulize, ni uko kazi.
Ah, sunyamaze. Eh.
Si unaenda?
So nimemwambia hizo ujinga sitaki. So nikamwambia afanye hivi, akueleze venye
Ni best yangu alikuwa na
Eh.
kunaenda ujue ni aje, unaona?
Eh.
si ni best yangu alikuwa na deni huko.
Eh.
Amekataa.
Nini mama alikuwa na deni?
So akikataa mi nafaa nifanye nini? Sina kuambia.
Eh.
Juu siwezi entertain kitu kaa hiyo.
Haki ya Mungu Eliza ina shida.
Asina sunyamaze.
Si mama alikuwa na deni yangu, si ulize Eliza.
Juu hakuna Wambo asikwambie story ya deni, hakuna mtu ako na deni yake.
Eh.
Nikamwambia hizo ujinga mimi siwezi mu entertain. Mtu ati mtu ameangalia sijui YouTube yake, oh, akamwambia anaweza mtumia 50K, akamtumia kwanza 5K ili aone ni serious.
Mimi amekuja akaniambia tu umemtumia 5K ukamwambia afanye shopping.
Uongo, na siku ingine akikwambia kitu unanikonfirmia kwanza, unaniuliza. Wewe na unajua venye niko, naweza mtumia doka hiyo saa hizi hiyo yote.
Sawa. Wajua hata nimemwambia buleta simu nione, nikapata akiwa amesha delete message zote, nikamuuliza message kwani zimeenda, akaniambia ati zimejifuta.
Wewe Liza nakuchezea tu hapa.
Ah ah.
Nimeshakwambia ukweli. Huyu mama alikuwa na deni yangu alikuwa deni yangu nikiwa job na sasa ndiye ameanza kulipa.
Wacha nikwambie Wambo, hebu umwambie ati hizo michezo ako nazo, sitaki ufala. We kaa, tunasikia.
Wewe Liza unakuwa na uje mchezo zako zingine za ujinga. Sasa hii mambo gani unafanya?
Kwenda huko, mimi ni sister yako, siwezi kuentertain ujinga saa hizo, mwangalie.
Sasa hii ndio unaharibu.
Unafanya mpaka hapa na bado niweke credit ndio niongee hizi maneno.
Sasa hii ndio unaharibu mambo sasa. Sasa umefurahia basi.
Wacha iharibike. Kichwa malenge wewe. Mwangalie.
Kata hiyo simu mambo. Kata simu.
Hadi naumwa na mbavu.
Guys manze, nimetoa kichwa malenge juu guys.
Utamwambia ni prank yake atakutusi kabisa, hata utaone kwa video.
Ai, si ili tuingishe Samoa box tutafanya. Eh?
We. Kichwa malenge, acha ufala, acha umbwakni. So guys, you have seen how it went down.
Guys manze, please. You see how I risk manze. Hadi nitusiwe for you guys manze. Eh. But ni sawa, ina mambo.
So guys, don't forget to like, share, comment and subscribe. Till next time. Bye bye.